Juzi niliwahi kuongea jambo moja kuhusiana na Marioo, nikasema Marioo ndio new king wa generation hii. Sasa nilipata comment za watu wengi sana. Watu wengi walimention Mbosso, mention Harmonize, naelewa eh? Yeah, sasa leo kwa sababu sikupata muda wa kuzungumza, nikasema nitakuja kupata, nikipata time nitakwenda ku clarify, kuelezea why mimi nilizungumzia kauli hiyo. By the way, hapa tunazungumzia muziki, hakuna mambo ya ushabiki. Kama unakuja kwa sababu ya mambo ya ushabiki, yeye mzee, pita hivi tembea zako. Hapa tunazungumzia game. Kama unakuja mambo ya ushabiki, nenda kawasikilize wenzio huko, watakuongelea mambo ya ushabiki na vitu kama hivyo. Hapa tunazungumzia game industry. Sasa nilizungumza kuhusiana na Marioo, nikasema Marioo ndio new king wa generation hii. Nilipata comment za watu wengi sana wakiniambia unamtaja Marioo, mbona umemwacha Mbosso? Vipi kuhusu Harmonize? Unaelewa? Watu wengi walikuja na comment zingi. Na mimi niliongea, nikiongea kitu huwa na maana yangu. Inawezekana kitu nikaongea kama sentence moja kwenye kipindi au kwenye video nyingine, then ukashindwa kunielewa. Kwa hiyo nikiwa naongea kitu na uhakika nacho na nini ambacho nakizungumza. Kwa nini nilisema Marioo ndio new king wa generation hii, ndio mfalme? Kwa Marioo ni type version ya Diamond Platnumz. Kubali, kataa. Marioo ndo version ya Diamond Platnumz kwenye kila kitu. Namna ya hustling zake, namna ya upambanaji wake, namna ya progress zake na watu alionao waliomzunguka. Kwa nini nilisema Marioo ndio new king wa generation hii, nikamwondoa mtu kama Harmonize, sikumention Mbosso, watu walimtaja sana Mbosso. Unajua wakati Harmonize anatoka WCB, wakati anatoka WCB tulikuwa tunajua kabisa huyu ndio atakuja kuwa mbadala. Yaani atakuja kuwa, wanatumia kauli gani? Atakuja kuwa version ya Diamond. Yaani ni mbadala wa Diamond. Baada ya Diamond atafuata Harmonize. Alikuwa anafanya vitu the same movement za kimataifa anafanya. Alianza kufanya collab na kina Burna Boy, collab kubwa mpaka watu wakashtuka, kina Yemi Alade, unaelewa? Watu wakasema, akina Sarkodie. Bwana Harmonize baada ya miaka kadhaa atakuwa wapi? Atakuwa msanii mkubwa na huyu ndo atakuwa mbadala wa Diamond kimataifa. Sio mbadala, yani mtu atakayefanya vizuri kimataifa baada ya Diamond Platnumz. Sio, unanielewa vizuri? So lakini Harmonize vitu vingi vikaja kuingilia na kwenda sawa. Na sasa hivi hatuwezi kumention kumweka kwenye vision. Harmonize nitakuja kuzungumza video yake. Nitakuja kuzungumzia video yake kuhusiana na hiki kwamba kwa nini Harmonize alifeli kimataifa. Ushanielewa vizuri? Alifeli nje ya mipaka, alifeli yani unajua kimataifa watu wengi wanaweza wakawa kimataifa ila hawapo kwenye ushindani. So nitakuja kueleza kwa nini Harmonize hayupo kwenye ushindani. Ushanielewa? So nirudi kwa Marioo. Marioo, wakati Diamond anatoka kule tulikuwa tunajua kabisa hii ni kila kitu version ya Diamond Platnumz, tafuta nyendo za Diamond kwenye hatua za kimuziki, ukuaji wake na kila kitu.